Hakuna mwenye uwezo wa kutetea hadithi.
Kuna jitu lingine limetokea huko Dar es Salaam linaitwa Sharifu Makarama, linadai kwamba hadithi za Mtume ni uongo, hadithi za Mtume hazifai kusikilizwa wala kufuatwa. Madai yake ni kwamba kinachotakiwa kuaminiwa ni Qur'ani peke yake.
Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi muda wote, lakini hawa mambwa wanaofuata hadithi wao wanasema Mungu wao huwa anashuka kila siku usiku. Huyo sio Mola wetu, huyo ni Mungu wa hadithi.
Huyu ni jahil, tena siyo jahili tu, bali ni jahilu murakkabu, kwa sababu yeye mwenyewe ni arrajulu la yadri wala yadri annahu la yadri. Huyu ni mjinga asiyejua na yeye mwenyewe hajui kuwa hajui.
Sasa kusema hadithi sahihi walizijua kutokana na kufuata silsila za wale watu, ya kwamba yule mtu alikuwa muongo, huyo mtu Sheikh, mtu anaweza akawa muongo na baadaye akatubu, nyinyi mkaendelea kuandika kwamba hatukuamini maneno yake kwa sababu alikuwa ni muongo, kwa sababu hamna wahai wowote.
Ipi aya iliyomueleza yeye anapotaka kuswali akimu swala kama siyo hadithi ya Mtume?
Sunna ya Mtume ni Qur'ani. Ndio maana Mtume hana sunna, mwenendo wa bwana Mtume ni Qur'ani.
Hadithi za Mtume ni wahai. Kwa nini ni wahai? Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata. Hikma ni njia alokuwa anaitumia Mtume kufikisha zile aya za Qur'an. Hikma ni mazungumzo ya Mtume katika kuwaelewesha watu Qur'an. Ndo kama vile kaamrishwa na Allah tuswali, nabii kwa hikima alizoteremshiwa na Allah, nabii akawaambia watu swallu kama raaitumuni uswali, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali.
Kama ulikuwa unaambiwa kwamba hadithi ndio inatafsiri Qur'ani, Sheikh, hayo ni mambo ya uongo.
Yaani jitu kubwa jinga. Ni ipi aya inayotuambia Mtume alikuwa na swahaba anaitwa Abubakar, anaitwa Umar, Uthmani na Ali? Kama aya hii haipo, kwa nini anasema Umar radhiyallahu anhu? Kwa nini linasema hivi kama aliamini hadithi na kama linaitakidi hadithi za Mtume ni uongo?
An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu